إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mwalimu wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo ni lile jambo ambalo aliliogopa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kulichelea juu ya umma wake, jambo ambalo lau Muislamu katika maisha haya ambayo anaoishi atachukua tahadhari na jambo hilo, bila shaka itakuwa sababu ya kufaulu kwake katika maisha haya ya ulimwengu. Tuna muda mfupi mno, ndugu zangu katika imani, ambao muda huo lau kama tutauzingatia, yatakikana kuwa na tahadhari kila wakati, kutokupoteza muda wetu, kwa sababu ukiangalia maisha yetu ya leo na umri wetu ulivyokuwa mfupi na ibada ambayo tunaozifanya, na ukizingatia ibada hizi zina mapungufu kede kede ndani yake, zisije ibada hizi zikaja kuharibika kwa matendo anayofanya Muislamu kutokana na jambo hili. Jambo hili ndugu zangu katika imani, ma rawahu al-Imamu Ahmad fi sahihi min hadithi Mahmud ibn Labib radhiyallahu anhu ardah, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna akhwaf ma akhafu alaykum ash-shirk al-asghar. Qalu ya Rasul Allah wama shirk al-asghar? Qala ar-riya. Mtume amewaelekea masahaba, anawaambia hakika mimi jambo ambalo ninaolichelea zaidi juu yenu ni shirki al-asghar, ni shirki iliyokuwa ndogo. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanapenda sana kuwa wanafunzi watiifu mbele ya mwalimu wao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila jambo walikuwa wakilisikia walikuwa wanamuuliza Mtume yale ambayo yalikuwa yanatatizika baina yao. Qalu ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, wama shirki al-asghar, ipi shirki iliyokuwa asghar? Mtume anasema arriya, ni ria, kujionyesha. Anasema Imamu Fauzani hafidhahullah alivyoitafsiri ria akasema, an ya'mala al-insana amalan salih min ajli an yarahu an-nas fayamdahu. Maana ya ria ni pale Muislamu afanye matendo ambayo yaliyokuwa mema, sura yake yale matendo ni mema ambayo Allah anayaridhia na Allah anayapenda, lakini yeye Anafanya matendo mema yaliyokuwa mazuri, lakini lengo lake kuu ili awaonyeshe watu wamsifu mtu yule. Wa huwa muhbit lilamal, madhara yake kwanza, amali zake zinabatilika. Ubaya wa kwanza, amali inabatilika. Wa mujib liliqab, vile vile Allah ameahidi adhabu kali kwa watu ambao wenye kufanya matendo mema ili watu wawaone wamsifu mtu yule. Wa huwa shay'un fil qalbi, lakini ria inafungamana mambo ya moyoni, hakuna anayeweza kuyajua ila Allah peke yake. Waqad samahu an-nabii alayhi salatu wassalam shirki al-khafi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema ni shirki ambayo iliyokuwa imefichikana. Wewe Muislamu, swala zako, funga yako, sadaka yako, matendo yako yote mema unayoyafanya, lazima uwaidhishe moyo wako, uukanye moyo wako na nafsi yako, ili matendo yale yakubaliwe mbele ya Allah. Lazima yawe ndani yake yana ikhlas, hayana ria ndani yake. Na sote tunafahamu ili amali za waja zikubaliwe mbele ya Allah zina masharti matatu. Amali yoyote unaoifanya, matendo yoyote mema unaoyafanya katika sura ile ya wema, ili yawe yenye kukubalika mbele ya Allah, lazima yawe na masharti matatu. Sharti la kwanza, al-imanu billah, iwe ni imani ya kumwamini Allah, kwa maana ya Uislamu, Uislamu wa kweli, al-istislamu lillahi bitauhidi walinqiyadu lahu bitaa walkhulus walbara'atu min ashirki wa ahli. Huu ndio Uislamu. Ibada yote unaweza kuifanya, lazima kwanza uwe wewe ikubaliwe mbele ya Allah. Sura ya kwanza ibada ile iwe mtu mwenyewe awe ni Muislamu. Ya pili, an yakuna khalisa liwajhi alkarim, kila amali unaoifanya iwe amali ile ina ikhlas, haina ria. Na ikhlas wanasema huwa tasfiyatu nia biamalin salih, ni kusafisha nia kwa matendo yaliyokuwa mema kwa ajili ya Allah. Ya tatu, an yakuna muwafaqa lihadi nabii alayhi salatu wassalam, iyafikiane na muongozo alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kinyume chake amali ile fanya ufanyavyo haikubaliwi mbele ya Allah. Hasara iliyoje katika maisha yetu ambayo tunaoishi leo ya umri wetu kwa matendo tunayoyafanya, kisha ufike mbele ya Allah katika mizani ya Allah siku ya Kiyama, hali ya kwamba amali zako zote ulizokuwa unazifanya habaan manthura inda Allah. Swala, funga, sadaka, haji, umra, yote uliokuwa umeyafanya, unafika mbele ya Allah hali ya kwamba amali zile hazikubaliki. Kwa nini leo usichukue tahadhari leo ukatubia na ukarejea kwa Allah? Ndugu yangu, naomba unisikilize vizuri. Allah anasema ndani ya Quran, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan, je, Muhammad, nisikwambie wale ambao wenye hasara katika matendo yao, nisikujulishe wale ambao wana hasara katika matendo yao. Kina nani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, Ni wale ambao juhudi zao zinaisha mbio mbio katika ulimwengu huu, lakini wakati wao wanafanya juhudi zile, anajenga madrasa, anajenga misikiti, anafundisha, anawaidhisha, anaswali, anafunga, anakwenda haji. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yanapotea bure katika maisha ya ulimwengu. Lakini bahati mbaya, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanadhani swala zao wanaziswali vizuri, funga zao, harakati zao za dini, mbio zao, wao wanaona wanafanya vizuri. Aya hii ndugu zangu, waja wema masalafi ridwanullahi alaihim, wako ambao walikuwa wanaanguka wanazimia. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala yuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hawa ni wale ambao waliokufuru aya za Allah, sunna za Mtume. Unaambiwa Qur'ani inakwambia watakiwa uwe una ikhlas katika matendo yako. Mtume anakuelekeza uwe una ikhlas, epuka ria katika matendo yako. Wewe unaona ni upuuzi tu. Allah anasema siku ya Kiyama yale matendo yao yote waliokuwa wanayafanya yakija katika mizani mbele ya Allah, basi hayapimiki, hayana uzito wa aina yote. Hasara iliyoje kwa Muislamu. Ndugu yangu katika imani, baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim walipokuwa wanahadithiwa hadithi hii adhim, ma akhrajahu al-Imam Muslim rahmatullah alayhi, hadithi ya Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, walikuwa wanabubujikwa na machozi kutokana na yale matendo wanayoyafanya. Hawajui watakubaliwa matendo yao au hawatokubaliwa matendo yao. Sisi leo dini yetu iko kwenye mikono, haiko ndani ya mioyo yetu. Ndio maana ikhlasi imekosekana kwenye mioyo yetu. Ria ndio ambayo tulokuwa nayo katika matendo yetu. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, awwal ma yuqda yawm al-qiyama rajul istushhid. Subhanallah, mtu wa mwanzo atakayehukumiwa siku ya Kiyama ni mtu ambaye aliyekufa sio kitandani, sio barabarani, amekufa katika viwanja vya maaraka, katika jihadi fi sabilillah. Amekufa katika viwanja vya mapambano. Na nyote mnajua maada Allahu lilmujahidina fi sabilillah, alokuwa ameahidi Allah kwa wale ambao mujahidina fi sabilihi, katika njia yake. Allah ameahidi pepo ya daraja la juu. Lakini pamoja na hayo analetwa mtu ambaye amekufa katika viwanja vya maaraka, viwanja vya jihadi. Fautiya bihi, analetwa katika mahkama ya Allah. Faarafahu ni'mahu faarafahu, anakumbushwa neema ya Allah juu yake, neema ya Uislamu, neema ya nguvu, neema ya afya, neema ambayo Allah alikuwa amemneemesha mtu yule, na yeye ataijua neema moja moja. Kisha Allah anamwambia fama alimta fiha, umeifanyia nini neema ile? Qala ya rabbi, ewe Mola wangu, qataltu fik, nilipigana kwa ajili yako, hata stushhidtu, mpaka mimi nikauawa katika viwanja vya maaraka, sikuoshwa, nimezikwa na damu yangu kwa ajili yako Mola wangu. Yote haya nimeyafanya, nimepigana, nimeua, nimefanya hivi kwa ajili yako. Allah anambia kadhabta, mwongo mkubwa wewe, mwongo mkubwa wewe.
Qatalt, umepigana wewe, liuqalu shujaa, wewe ulipigana ili watu waseme shujaa wewe. Waqad qila, na watu wamesema fulani shujaa sana, hamjamuona anavyoyafanya, hamjamuona anavyoshika upanga. Faqad qila, tayari watu walishasema huko kwa yale uliokuwa unayataka. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar, anachukuliwa anakokotwa na malaika, uso unaburuza chini, anakwenda kutupwa katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Dhana nzuri ilikuwa kapigana kwenye mara katika jihadi, lakini nafsi yake haikuwa mukhlisu lillah. Kapigana ili watu wamsifu kwamba fulani ni mpiganaji mzuri. Angalia hatma ile na yale aliyokuwa nayo. Wa rajulun taallama alilma, na mtu ambaye amejifundisha elimu, wa allamahu, na akaifundisha, wa qaraa alquran, na akasoma Quran, fautiya bihi, analetwa, faarafahu ni'mahu faarafaha, anakumbushwa neema moja moja ambayo Allah kamkirimu. Kisha anaulizwa, fama alimta fiha, umeifanyia nini neema ya Allah juu yako wewe? Qala ya rabbi taalamtu alilma wa allamtuhu, Mola wangu mimi nimejifundisha elimu, nimejifundisha elimu na nikaifunza elimu. Wa qara'tu alquran, na nikasoma Qur'ani kwa ajili yako ya Rabbi. Qala kadhabta, mwongo mkubwa wewe. Taalamta alilm, wewe ulifundisha, ulisoma tu elimu wewe. Liuqalu alim, kwamba wewe ni mwanachuoni mkubwa wewe, nani atakupata wewe? Na wewe kila ukikaa sasa, mimi nimesoma sana, nani ataniweza mimi? Mimi ndio mimi. Wewe ni nani? Taalamtu alilma wa allamtuhu, na nikaifundisha. Wa qara'tu alquran, na nikasoma Quran, min ajlika ya Rabbi, kwa ajili yako. Qala kadhabta, mwongo mkubwa wewe. Taalamta alilma liyuqalu alim, wewe umesoma elimu ili wewe uonekane ni alim mkubwa. Wa qara'ta alquran, na umesoma Quran liyuqalu alim, kwamba wewe ni msomaji mzuri. Fa umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar, anakokotwa na yeye anatupwa katika moto wa Jahannam. Wa rajulun, na mtu ambaye wasaa Allahu alayhi min asnafil mal, analetwa mtu ambaye Allah kamkirimu kila aina ya mali ambayo alikuwa anaichuma katika mgongo wa ardhi hii. Allah kawanyima waliokuwa wengi, kampa yeye. Fautiya bihi, analetwa. Faarafahu ni'mahu faarafaha, anaulizwa kwa neema ya Allah. Wako watu tuliwanyima neema ya mali, Allah amekuruzuku wewe, Allah amekupa afya, amekupa uchumi, amekupa kadha wa kadha wa kadha, umeitumikia nini neema hiyo kwako? Qala ya Rabbi, ewe Allah, mimi sijasikia sehemu yoyote tuhibu an yunfaqa fiha illa nafaqtu lak, hakuna harakati yoyote ya dini ambayo mimi sijatoa pale ambapo najua wewe unairidhia harakati ile. Allah anaambia kadhabta, mrongo mkubwa wewe. Anfaqt fiha, umetoa mali ile, liuqalu jawad, mtoaji sana, mkimbilia fulani bwana fulani, fulani, wao walikuwa wanataka hivyo, mwongo mkubwa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar, na yeye anachukuliwa na buruzwa na malaika mpaka katika moto wa Jahannam, anatupwa nao kule. Ndugu zangu masahaba, hadithi hii miongoni mwao Muawiya radhiallahu anhu wa arda alikuwa akiisikia machozi yanamtoka. Hebu wewe ona matendo yako unaoyafanya, unataka kujionyesha kwa watu. Amali zako ngapi zikabatilika mbele ya Allah, zikaondoka. Wewe unataka duniani sifa, sifa itakusaidia nini katika maisha ya miaka 20, miaka 30? Ndio maana leo Hata Waislamu wanagombana, pengine na mashehe wanagombana kwa sababu tu hawaonekani. Anataka na yeye awe fulani au tajiri fulani awe fulani. Inapokuwa Allah hakumpa kabuli ile, chuki zinatanda katika nyoyo za watu. Ya nini amali za kusifiana katika maisha ya ulimwengu? Maisha mafupi, hujui duniani utakaa muda mfupi wa namna gani. Je, maisha ya barzakh, maisha ya kaburini utaishi miaka mingapi? Hebu angalia Allah anavyotupigia mfano katika sura al-Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mlomwamini Allah, msizibatilishe amali zenu mnazozifanya za sadaka, kusaidia, bilmanni, kwa masimulizi, wal adha, na kwa udhia. Wako wangapi leo anapotaka kumsaidia mtu mpaka kwanza yule mtu apate tabu, adhikike. Aweza kutaka kilo 2 ya chakula tu angao usiku hajui atakula nini. Kamwona mwenzie, tafadhali nistiri leo ndugu yangu, ni azime tu usiku wa leo upite, kesho nitakufanyia maarifa, njoo saa 3 asubuhi. 3 asubuhi, bana sija wewe saa 7 tutakutana msikitini kadha. Yani mpaka akija kupata jasho limemtoka. Udhia walmanna na masimulizi. Kama sio mimi angelala, angekula yule, angeana njaa tu. Mimi ndo nimestiri jana mke wake wafikia angeenda kujifungua. Wapi? Mimi ndo kaja kugonga mlango, nimemsaidia hela kwenda mke kujifungua. Ndio hivyo Allah anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riyaa an-nas, mfano wake ni kama yule ambaye amali zake zinabatilika, anatoa mali yake, lakini mali ile anaitoa kwa ria, ria ajionyeshe. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mtu huyo hawezi kumwamini Allah wala siku ya mwisho. Famathalu kamathali safwan, mfano wake famathalu kamathali safwan asabu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Allah anapiga mfano wa yule ambaye anatoa mali, anafanya harakati za dini, anakwenda mbio, lakini shida yake ajionyeshe katika jamii. Allah anasema ni mfano wa yule ambaye, mfano wa mvua ambayo inaoteremka mawinguni, lakini kuna jiwe, juu ya jiwe kuna mchanga, juu ya mchanga ule maji yanavyoteremka mchanga wote unaondoka, kisha jiwe linabaki jeupe. Ndio mfano wa mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyo alifanya amali njema katika ulimwengu, lakini nia yake atangaze katika jamii. Waja wema waliokuwa wametangulia. Anasema Muhammad ibn Wasi rahmatullah alayhi, adraktu rijalan, nilikutana na watu mimi, nilikutana na watu vidume masahaba ridwanullahi alayhim. Adraktu rijalan yakunu ra'su ahadihim ma'a ra'si imra'atihi ala wisadatin wahida. Nilikutana na watu wameishi, walijua Qur'ani, walimjua Mola wao, walimjua mtume wao, walijua dunia yao, wakaithamini na akhera yao. Hawa watu anakuwa mtu mmoja ambaye mtu yule analala kichwa chake yeye na kichwa cha mke wake kwenye mto mmoja, mto mmoja wa kulalia, mto mmoja. Anasema waqad balla ma tahta khaddihi la tashuru bihi imraatihi. Hofu ya Mola wake ipo, anatafakari, kalala kwenye ubavu, mkewe kwenye ubavu, anafikiria itakuwaje malakul mauti akija kuitoa roho yangu. Je, matendo yangu niliyoyafanya Allah ameyakubali au ameyakataa au kadha? Hofu baina yake, machozi yanamtoka mtu yule.
Mkewe aliyekuwa pembeni hajui kama mumewe analia. Anasema wa adraktu rijalan aidan, nimekutana na watu. Anasimama safu msikitini, wanaswali swala, imamu anasoma Qur'ani, anaathirika na Qur'ani ile, anasema machozi yanamtoka. Huyu aliyekuwa pembeni yake hajui kama mwenzangu hapa analia. Wewe leo ukifunga somu, watu wote rafiki zako wanajua umefunga. Wewe leo ukiugua, mji mzima unajua wewe umeugua. Wewe leo ukiwa kadha, mji mzima kadha. Jaalia matendo yako mengine kama ni sehemu ya sadaka baina yako na Mola wako. Ukuta mtu kaja tu hata msikitini hajaulizwa nini ya leo kali, mpaka achokonea ayamul bidh. Hujui wewe leo ayamul bidh kwamba tumefunga, yani mpaka uchokonoe chokonoe ili watu wakuulize uweze kujibu. Utamjibu nini Allah? Na Allah amesema ndani ya Qur'an, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, usiwadhanie wale ambao wanapenda sana ria katika matendo yao. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, na wanapenda wasifiwe pengine katika mambo ambayo wao wenyewe hawajayafanya. Anataka tu asifiwe. Unajua bana kile kisima ni mimi. Unajua bana nani katika madrasa ile bana, unajua kuna bati, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Bima lam yafalu fala tahsabannahum bimafazati min adhab. Muhammad, hao watu hao usidhani watasalimika na adhabu wanaopenda kujisifu sifu katika matendo mema. Aqulu ma tasmaun wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, changamoto nyingine ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia akitahadharisha umma wake na mambo ya ria, akasema katika hadithi ya Jundub bin Abdullah ibn Sufyan al-Bajali ambao ni muttafaqun alayhi, Mtume anasema man samma samma Allahu bihi wa man yurai yurai lahu bihi. Katika maisha haya yule ambaye anataka ajisikilizishe kwa watu kwamba yeye ni yeye, na Allah atamsikilizisha. Anayetaka kujionyesha kwa watu, na Allah atamuonyesha kwa watu, lakini siku ya kiyama anaingia motoni. Haya maneno kwa Muislamu wa kweli, juhudi ngapi ambazo tunazifanya, juhudi zile pamoja na mataksiri kibao tuliokuwa nayo, huwezi ukaogopa ukabaki moyo wako umeusafisha, ufanye matendo ili Allah akuridhie. Bado matendo haya mabovu tuliokuwa nayo yana matobo kila namna, bado tunataka kuyaharibu hata hayo. Katika hadithi, ndugu zangu katika imani, ya Muadh ibn Jabal, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ma min abdin yaqumu maqamu sum'ata wa riya, hakuna mtu yoyote katika waja ambaye mtu yule anasimama nafasi ya kutaka kujionyesha kwa watu kwamba yeye ni yeye, kisha yeye ndio akisema ndio yuko sahihi, asiposema hakuna alilokuwa sahihi. Mtume anasema ma min abdin yaqumu maqama as-sum'a wa riya illa samma Allahu bihi ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyama. Mtu yule Allah kabla hajamuingiza kwenye moto wa Jahannam, Allah anataka kumfedhehesha kwa arasati al-qiyama, kila mmoja amuone kwamba huyu hakuwa na maana, huyu alikuwa ni mtu ambaye mwenye ria, huyu alikuwa ni mtu ambaye hafanyi matendo kutafuta radhi za Allah.
Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bazzar fi musnadihi na inda Ibn Abi Asim, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ala ukhbirukum ma akhwafu alaykum indi min masihi dajjal, je, nisikwambieni yale ambayo mimi nayachelea zaidi kwenu nyinyi, nayaogopea kwenu nyinyi zaidi kushinda masihi dajjal, kushinda masihi dajjal. Qalu bala ya Rasulullah, tuambie we mtume wa Allah, ni yapi hayo? Mtume asema ashirki alkhafi, ni shirki iliyokuwa imefichikana. Fayaqumu rajul, anasimama mtu mfano wake, yusalli, anakuja msikitini anaswali, fayuzayinu salatuhu, anaipamba swala vizuri, ametulia, akiswali anaswali, akirukuu anatulia kwenye rukuu, akisujudu anasujudu. Nini sababu? Mtu asema lima yara min nadhar rajul, kwa sababu kuna jicho linamwangalia pale, anamwona Sheikh Mauba pale, Shekue Mzonge yuko pale, wanaona kadha mashekhe wako pale, au wanaona amepeleka posa sehemu. Je, yule mtu ambaye baba mkwe kamwona amekaa kwenye nguzo fulani, yeye anataka kutulia, aswali kwa utulivu ili yule mtu aone, au tajiri yake au rafiki yake. Mtu asema shirki al-khafi, mwisho wake mtu yule anakwenda kutumbukizwa motoni. Hii ni hasara. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Moja ya tatizo letu sisi kubwa kwenye jamii hii, maradhi tuliokuwa nayo haya ni maradhi ya moyo, maradhi ya moyo haya. Na haya maradhi ni mabaya. Ni bora mtu, ndugu zangu, tunazungumza, augue maradhi ya mwili huu mwili, augue kansa, HIV, sijui kadha, maradhi mabaya mabaya, Allah tukinge nayo, lakini yana nafuu sana, kwa sababu maradhi yale mtu akienda kufa tu, malakul maut akimtoa roho yake pap, akiwekwa mwenye ndani yamefia pale pale. Hakuna kansa kwenye kaburi, hakuna HIV kwenye kaburi, hakuna sijui maradhi sukari kwenye kaburi. Lakini haya maradhi yalokuwa ndani ya nafsi, haya ria, haya maradhi ya kibri, maradhi ya hasadi, maradhi ya kidhi, ya kadha wa kadha, haya uko nayo duniani, uko nayo kaburini, uko nayo katika mahakama ya Allah, uko nayo mpaka ndani ya moto wa Jahannam. Miongoni mwao maradhi haya ya ria. Unashangaa watu wanagombana, taasisi za dini zinagombana. Wanachogombania nini? Hata ukijui, wallahi alazim. Yani kwa sababu tu hatuna ikhlasi. Pengine taasisi zinatafuta dunia kwa sababu tu ya kupita katika mlango wa akhira. Wewe una madrasa yako na huyo ana madrasa yake, kwa nini mgombane? Dini ni ya Allah. Kwa nini watu wagombane, watu wa dini, wakati wao wote dini sio yao, mwenye dini ni Allah? Wagombanie biashara. Ukaingiza magari kutoka China, ukaingiza kutoka Dubai, wamekuja kudhulumiana kwa wateja. Gombaneni katika hayo, mtakwenda kwa Shekue mkasuluhishwe. Sasa unagombania watu katika madrasa, wanagombania watu katika misikiti. Hii misikiti inagombana na hii misikiti inagombana, wakati sisi hii misikiti yote ni ya Allah. Wa anna almasajida lillah, hii misikiti yote ni ya Allah. Sasa unashangaa watu wa dini wanaosimamia taasisi za dini wanagombana kana kwamba ni miradi baina yao. Maana utashangaa wanachogombania nini ya watu? Maana dini sio yao, mwenye dini ya Allah, wanagombania nini? Mali tu, wakati mwingine ni kutafuta dunia kwa kupitia mgongo wa dini. Ndio kayasema Mtume Muhammad sallam, hadithi ya Ka'b bin Malik, akhraja al-Imam Tirmidhi, Ma dhiibani jaiani ursila fil ghanam biafsadi laha min hirsi almarh ala mali wa sharafu dini. Mtume anapiga mfano wa kondoo walokuwa ndani ya zizi, kisha anapiga mfano wa mbwa mwitu. Anasema hakuna mbwa mwitu wenye sifa ya njaa wanapokwenda kulivamia zizi la kondoo hawana uwezo wa kumaliza. Mbwa mwitu ukimwangalia shakili yake, maumbile yake yanafanana kidogo na kondoo mwenyewe, ukubwa wake unalingana, lakini anapoingia kwenye zizi ndani yake kuna kondoo, ataua 7, 8, 9, lakini anakula paja tu. Sasa Mtume anasema kondoo, mbwa mwitu wawili wanapovamia kwenye zizi ndani yake kuna kondoo, basi katika zizi lile wataua hata 20, lakini mbwa mwitu wale wakishirikiana kumaliza kondoo mmoja wamalizi, lakini wameua wengi. Mtu asema mbona hao kondoo au mbwa mwitu wana nafuu kushinda pupa alokuwa nayo mwanadamu kwenye kutafuta cheo, awe mheshimiwa, ataua, atasema uongo, atadhulumu, atafanya mafisadi yote, na yeye angalau awe mheshimiwa. Au kutafuta sharafu katika dini, naye si lazima awe kama Sheikh Mauba, naye lazima si awe kama fulani. Atasema uongo, yule hafai, yule kadha kadha. Wewe unafaa? Mimi ndo nafaa. Hao wote hawafai. Wale wabaya, we mzuri, we mwema. Tafsiri ni kwamba kuna kitu akizungumza Mtume. Maana kama ni taasisi za dini zikiwa zishikamane, zishirikiane kwenye kwenda kutafuta radhi za Allah. Maana dini yetu ni dini ambayo ni ya nani? Ya Allah, ambayo Allah mwenyewe katuchagulia dini hii. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam madina wa man yabtaghi ghayra alislam dina falan yuqbala minhu fahuwa fil akhirati minal khasirin. Hii dini ya Allah. Sasa tugombane sisi wakati mwenye dini anataka tusigombane? Ina maana tupo, lakini nia yetu sio dini. Ni kwa sababu gani? Tujionyeshe kwa watu tunafanya sana, tunafanya sana harakati, tunafanya sana, matokeo yake unakwenda kwa Allah, yale yote tuliokuwa tumeyafanya mbele ya Allah hayana kheri yote. Hasara sio hasara? Hasara. Allah tukinge na haya, atuhifadhi, aisafishe nafsi zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq was-sum'a war-riya. Allahumma alif bayna qulubina وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا راحم المساكين ويا راحم المستضعفين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة